Mungu ni mwema.
Kupoteana.
Mungu ni mwema, tunashukuru, tuko vizuri. Umeadimika sana. Eh?
Pamba Jiji inaenda NBC.
Ndio.
Wewe kama mbunge una neno gani kwa mashabiki?
Kwanza ni jambo kubwa sana, ni jambo la kumshukuru Mungu. Unaweza kuona watu walioalikwa hapa ni wachache, lakini hamasa ni kubwa sana. Kwa msingi huo, jambo kubwa la kuwaambia washabiki wa mpira wa mkoa wa Mwanza na mikoa ya pembezoni ya mkoa wa Mwanza ambao ndio kanda ya Ziwa kwamba sasa watarajie mambo mazuri kupitia timu yao ya Pamba. Umeona mipango iliyopo kwenye timu ni mizuri, usimamizi ni mzuri, management nzuri chini ya mkuu wa mkoa ambaye amesema yeye anatengeneza njia, lakini kwenye kutengeneza njia atabakia kama mlezi. Jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha Pamba inabaki ligi kuu. Kwa hiyo msimu huu sio wa kushindana, msimu huu ni wa kuhakikisha timu ina maintain point za kuhakikisha haiteteleki, inabaki kwenye kiwango ambacho itasalia ligi kuu, ili tuendelee kujipanga, kwa sababu muda bado ni mfupi na timu inatakiwa ipangwe kwa muda. Kwa msingi hiyo ni wasii washabiki wote wa Mwanza, wapenda mpira wa Mwanza pamoja na ushabiki wao wa timu zingine, lakini sasa kipaumbele iwe Pamba kuhakikisha kwamba inafanya vizuri, wanaisupport, na hii itatuonyesha dhahiri siku tutakapokuwa na mechi za ugenini hapa au mechi za nyumbani, namna washabiki watakavyokuwa wamejitokeza na uzi wa Pamba wakifurahia timu ya Pamba.
Sawa, kwa hizi timu ambazo zinapanda ligi kuu, mashabiki wengi wanakuwa ni wazee. Sasa wewe ni mbunge kijana, unadhani vijana mnafanyaje ili kuwavuta zaidi?
Kwanza unaweza ukaona Mwanza watu wengi kwa mujibu wa sensa ni vijana chini ya umri wa miaka 30. Tafsiri yake ni kwamba hawa ndio washabiki namba moja wa hii timu. Halafu wale ambao ni wazee na wenyewe wanatakiwa kuwepo kwa sababu wana kazi nyingi, sio tu shabiki, ushabiki lakini na kazi ya kuhakikisha Pamba inashinda kila wakati ni jukumu lao. Kwa mimi kikubwa ninachoweza kukisema hapa kwamba mpira ni mipango na mipango ya Pamba iko tayari, imebaki kazi ya washabiki. Inawezekana kwa namna moja au nyingine tukawa na mapenzi na timu zingine, lakini inapokuja swala la Pamba, mapenzi ya timu zingine tuyaweke pembeni na tubaki kushabikia Pamba kama mkuu wa mkoa alivyosema, kama mlezi kuhakikisha Pamba. Na hizi timu zetu zinaathiriwa na jambo hilo kwamba tunapenda sana ushabiki kwa timu za pembeni, halafu tukaacha za kwetu. Zinaposhuka linabaki swala mtu mmoja. Mkuu wa mkoa ameweka vizuri, tukishinda ni ya kwetu, tukidraw ni ya kwetu, tukifungwa ni ya kwetu, na Pamba ni yetu sote, tuisaidie ili iweze kubaki ligi kuu na kufanya vizuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki.
Majukumu mema.
Asante sana.